Kutoka Pwani, wakili mmoja kaunti ya Nakuru anachunguzwa kutokana na tuhuma za kupokea mamilioni ya pesa kupitia njia ya ulaghai. Wakati huo huo, mwanamume mmoja amekamatwa kaunti hiyo kwa kujidai kuwa mfanyikazi wa hospitali kuu ya Rift Valley kaunti hiyo ya Nakuru. Tupate taarifa hizi kwenye mseto wa taarifa kutoka kaunti ya Nakuru.
Wakili Maureen Njeri Muiruri alikamatwa hapo jana kwa kupokea shilingi milioni 3.8 kupitia njia zisizo halali. Anatuhumiwa kupokea pesa hizo kutoka kwa Chandrakant Lalji Shah akidai kuuza kipande cha ardhi. Mshtakiwa alikana madai dhidi yake mbele ya hakimu mkuu Liz Gicheha na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Tukisalia Nakuru, mwanamume mmoja amekamatwa kwa kudai kuwa mfanyakazi wa hospitali kuu ya Rift Valley, kaunti ya Nakuru. Mshukiwa alikamatwa alipokuwa akiweka maelezo ya wanafunzi kwenye stakabadhi hospitalini humo akijidai kuwa yeye ni daktari. Afisa mkuu wa hospitali hiyo Dr. Joseph Mburu amesema mshukiwa alikuwa na vifaa zaidi alivyotumia kuwahadaa wagonjwa kuwa ni mfanyakazi katika hospitali hiyo. Inadaiwa kwamba si mara ya kwanza kwa mshukiwa huyo kukamatwa kwa ulaghai kama huo. Awali alikamatwa kwa kujaza fomu za P3 bila idhini.